بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فلقد أخرج الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله تعالى في سننه من حديث الصحابي الجليل أبي هريرة عبد الرحمن ابن صخر الدوسي على الصحيح رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال عليه الصلاة والسلام: الغيبة ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال عليه الصلاة والسلام: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea na mada yetu ambayo tulianza katika Ijumaa iliyopita, tukizungumzia huququl ukhuwati fil Islam, haki za undugu katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi Waislamu ni ndugu kwa sababu ya huu Uislamu, na akatutaka tuuimarishe huu ndugu wetu na tuuchunge na tuulee, na pale ambapo yatajitokeza mambo ya kuvuruga na kuuvunja undugu huu, basi watu waende mbio kwenye kuyarekebisha mambo hayo na kuyaondosha ili udugu wetu ubaki. Qala Allah Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun faaslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Na kwa hakika si vinginevyo waumini wote ni ndugu, basi patanisheni, tengenezeni baina ya undugu wenu. Wattaqullah, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa nyinyi. Sasa tukasema miongoni mwa mambo ambayo yataubakisha undugu wetu ni kuzichunga zile haki za undugu. Ikiwa watu watazichunga haki hizi ambazo zimetajwa kwenye adilla kupitia Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kupitia sunna sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haki hizi zimetajwa katika maeneo mbalimbali kwenye adilla hizi, katika mitindo na asalibu tofauti tofauti. Zikichungwa haki hizi, undugu huu wa dini utabaki na utashamiri na manufaa yake yataonekana kwa Waislamu. Lakini watu wakizipuuza haki hizi, wasizichunge, wakazipoteza haki hizi, wakazivunja, udugu wa Kiislamu hauwezi ukabaki, na madhara yake ni makubwa fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tusisubiri tufikwe na madhara, tulitengeneze jambo letu sasa hivi tukiwa hai na tuna hiyo nafasi ya kulitengeneza jambo hili. Sasa leo nitaendelea kwa kadri nitakavyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutaja baadhi ya hizo haki za huu udugu wa imani. Kuna ambazo tayari tumezitaja, zingatia zile katika Ijumaa iliyopita, na leo tunaongeza baadhi ya haki hizo, na nimechagua zile ambazo kwa hakika ukitazama maisha yetu na namna ambavyo tunaamiliana utaona kwamba haki hizi wengi wetu tunazikosea au tunawakosea ndugu zetu katika haki hizi, na ndiyo maana udugu wetu unapata majeraha ya hapa na pale. Nimechagua hizo, lakini kuna haki nyingi za kuzungumza baina yetu, na haya ni madarasa ya muda mrefu. Ayuha nasu ibadallah, wa min a'zami huquqi al-ukhuwati fi al-islam, na miongoni mwa zilizokuwa kubwa zaidi katika haki za undugu katika Uislamu, ma dhakarahu Allah subhanahu wa ta'ala lana fi al-Qur'an al-Karim fi surati al-Hujurat. Miongoni mwa haki kubwa kabisa za kuimarisha na kuulinda undugu wa Kiislamu ni lile ambalo amelitaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika suratul Hujurat. Ukisoma suratul Hujurat katika aya 12, kwa kweli sura hii kutoka mwanzo wake mpaka mwisho wake imesheheni kutaja undugu wa kiimani na haki mbalimbali za kuimarisha undugu huo. Watu waisome sana sura hii, Suratul Hujurat. Sasa ndani ya sura hii aya 12 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi wale ambao wameamini. Allah ametuita kwa sifa ya iman. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na nyingi katika dhanna, jiepusheni na wingi wa kudhaniana vibaya. Allah anasema inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhanna ni madhambi. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala uslubu aliotumia kutufundisha sisi, kuwasemesha waumini. Enyi wale ambao mmeamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na nyingi katika dhanna. Kisha akasema inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhanna ni madhambi. Wanasema ulama tafsir, Allah subhanahu wa ta'ala hakujumuisha kwamba dhana zote ni dhambi, la, kwa sababu kuna adh-dhannu al-hasan, kuna dhana njema bwana. Mtu anapotajiwa ndugu yake Muislamu au anapomuona anamdhania dhana njema, Masha Allah, akhi fillah, ndugu yangu katika imani, huyu mtu wa khairi, jazakallahu khairan. Anapomuona au anaposikia habari zake mubasharatan, moja kwa moja anamdhania dhana njema, kwa sababu hajadhihirikiwa na ubaya. Jambo hili ni zuri, kudhaniana dhana kama hizi sio dhambi. Au ukamdhania ndugu yako Muislamu dhana mbaya, lakini una ushahidi, ziko karina, kuna vielelezo uko navyo vya kutosha kabisa, na pengine nasaha ulishamwambia ukazifikisha kwake, lakini habadiliki. Kwa hivyo ukimuona au ukisikia habari zake, moja kwa moja unadhania dhana mbaya, kwa sababu una ushahidi na vielelezo. Kufanya hivi pia siyo dhambi, lakini ambacho ni dhambi ni kumdhania Muislamu mwenzio dhana mbaya bila ushahidi wowote, na ukaacha kumdhania dhana nzuri, ukayatumia matashi yako kwenye hili. Hichi ndicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza. Lakini pia akatuambia wala tajassasu, na wala msipelelezane aibu zenu. Ikawa kazi yako ni kufuatilia unyayo kwa unyayo, hatua kwa hatua, kupekua madhaifu na aibu za wenzako. Ndio tabia yako hiyo. Wala tajassasu, msifanyiane ujasusi, kupelelezana na kuchunguzana. Yaachie mambo mpaka yadhihiri. Ndio utaratibu wa Kiislamu. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, aya hii inaendelea, na wala wasiwasengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Kwa maana miongoni mwa mafundisho yaliyokuja hapa, Waislamu wasisengenyane. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akalitolea maelezo jambo la kusengenya lilivyokuwa baya kwa kutupigia mfano mbaya ambao sote hatuupendi mfano huo. Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, hivi je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni maiti? Yuko miongoni mwenu anayependa kumla ndugu yake akiwa ni mfu? Kwa maana ukala nyama yake hali ya kuwa unafurahia tamu kitoweo hiki, yuko anayependa hilo? Allah anasema fakarihtumuhu, mnalichukia hilo, hamlipendi. Basi ndivyo jambo lilivyo unapomsengenya ndugu yako. Kama unavyolichukia jambo hili la kuila nyama ya ndugu yako akiwa maiti, Chukia kumsengenya. Ubaya wa kumsengenya ndugu yako ni kama vile kuila nyama yake na hali ya kuwa yeye amekufa. Jambo baya hilo lenye kutia kinyaa ambalo nafsi hailipendi. Allah akamalizia aya hii kwa kusema wattaqullah, na muogopeni Allah, inna Allaha tawwabur rahim, hakika ya Allah ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Bimaana Allah amezungumza madhambi mazito ambayo pengine Waislamu wakafanyiana wao kwa wao, tabia ya kudhaniana vibaya, tabia ya kupelelezana na kuchunguzana, tabia ya kusengenyana. Inawezekana baadhi ya Waislamu wakateleza kwenye hili. Allah anakwambia wattaqullaha, muogopeni Allah, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Ikiwa uliteleza kwenye haya, tubia, mlango wa toba uko wazi, alafu ukome tabia hizi na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Wa mimma jaa fi hadhihi al-aya min at-ta'limati 'an al-ukhuwa, ndugu zangu Waislamu, na miongoni mwa aliyokuja katika aya hii katika mafundisho mbalimbali kuhusiana na undugu, makubwa yaliyokuja ni haya yafuatayo, yasikilize kwa makini. Jambo la kwanza, ijtinabu adh-dhanni sayyi bi ikhwanika almuslimin, ni kujiepusha na dhana mbaya kama nilivyofafanua hapo mwanzo, kuwadhania ndugu zako Waislamu. Hili ni katika mambo yaliyokemewa na aya hii, na wallahi ukiliepuka jambo hili itakuwa wewe unaulinda undugu wa Kiislamu. Lakini ikiwa hii ni tabia yako, ni mwepesi wa kuwadhania wenzio vibaya, jambo huna uhakika nalo, habari za kusikia sikia tu, au umemuona mahala hata usihoji, tayari ushamdhania vibaya. Wamuona tu ndugu amesimama pembeni ya baa pale, usharopokwa, yule atakuwa mlevi yule, kama anamsubiria ndugu yake pale au mdeni wake. Unajuaje wewe? Mbona unaenda huko haraka? Kwa nini basi? Unamuona ndugu yako anatokea kwenye nyumba za wageni, anatoka kuzini yule. Utakujaje hapa na huyu ni mtu sio mgeni, mtu wa mji yule. Kwake ni hapa hapa, toka kuzini yule. Kwa nini unakwenda huko? Lesh. Kwa nini usidhanie kwamba atakuwa ana mgeni wake ametoka kumsalimia au ametoka kumwekea booking ya chumba, kwamba mgeni wake atachelewa, atakuwa ana jambo la kheri mpaka ameingia hapo. Kwa nini usidhanie hivyo? Mbona unakwenda kwenye mabaya tu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama fi sahihi Muslim, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim hadithi ya Abi Huraira, katika hadithi ndefu Mtume alayhi salam mwanzo wa hadithi hii anasema iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith, tahadharini na kudhaniana vibaya. Iyyakum wadh-dhanna ay ihdharu adh-dhann, tahadharini na kudhaniana vibaya. Fa inna adh-dhanna, kwani hakika ya dhanna, akdhabu alhadith, ndio ya uongo zaidi katika maneno. Kama kuna maneno ya uongo yenye kuongoza ni dhana. Kulisema jambo kwa sababu tu ya kusikia sikia, huna uhakika, na hata ukiitwa kutakiwa maelezo ya hilo ambalo umelieneza, utabakia kutoa macho tu na kusema nilisikia mimi nilidhania hivyo bwana, mashehe mtanisamehe bwana, itakuwa nimeteleza, mimi nilidhania. Ndio lugha zako hizo. Jiepusheni na dhana. Hakika ya dhana ni maneno ya uongo kabisa. Haya, niendelee mbele hapa katika yaliyokuja kwenye aya tuliyoisoma, ambayo kuyasimamia ni kutekeleza haki ya udugu. Annahyu anit tajassus, ni suala la kukatazwa kupelelezana.
Wanasema ulama, at-tajassusu huwa tatabbu'u aurati nnas. At-tajassusu maana yake ni kufuatilia na kupeleleza, kutaka kuzijua aibu za watu. Ana jambo gani, ana janga lipi, ndiyo kazi yako hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira katika Sahih Muslim, ni sehemu ya hadithi iliyotangulia katika maelekezo aliyoyatoa Mtume alayhi salatu wasalam na maonyo, akatuambia wala tahassasu wala tajassasu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema wala tahassasu, na wala msitege sikio kwenye mazungumzo ya watu, watu wa mbea hao ambao maneno hayawapiti, mnaongea faragha yenu, kanyanyua shingo pale na vidole juu juu asikie, na wala hamjamkaribisha, tabia mbaya. Wala tahassasu, na wala msitege sikio kusikiliza maneno ya wenzenu. Wala tajassasu, na wala msipelelezane kuzifukua aibu zenu. Anasema hivyo Mtume alayhi salatu wassalam. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Abu Zakaria Sharafuddin An-Nawawi Ash-Shafi'i, kwenye kitabu chake Al-Minhaju Sharhu Sahih Muslim Ibn Hajjaj, wakati anaisherehesha hadithi hii akasema rahimahullah, at-tahassusu, neno at-tahassusu bilhai, kwa ha, alistima'u lihadithi alqaum, maana yake ni kuyasikiliza mazungumzo ya watu bila ridhaa yao. Lakini anasema wa biljim, neno hili kwa jim, at-tajassus albahthu anil awrat. Anasema rahimahullah, maana yake ni kupekua aibu, unataka kuzijua aibu za wenzio. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameongeza kutukanya katika hili. Al-Imam Abu Daud As-Sijistani rahimahullahu ta'ala katika sunani yake ameitaja hadithi. Hadithi hii imesimuliwa na sahaba Abu Barzah al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu, وجاء الحديث عن البراء ابن عازب رضي الله تعالى عنه, na wengine katika masahaba. Ni hadithi imesimuliwa na masahaba kadhaa. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja aliutoa ujumbe akiwa juu ya membari akisema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman qalbahu, enyi kundi la watu, watu ambao wameamini kwa ulimi. Ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi kundi la watu miongoni mwa watu ambao ameamini kwa ulimi wake, walam yadkhul al-imanu qalbahu, na bado haijaingia imani katika moyo wake, imani haijauingia moyo. Akaeleza la taghtabu almuslimin, Mtume anasema msiwasengenye Waislamu, wala tattabi'u auratihim, imekuja hivyo, wala tattabi'u auratihim, na wala msifuatilie aibu zao. Fa innahu, Allah anasema na hakika mambo yalivyo, man tatabba'a aurata akhihi almuslim, yoyote anayefuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, tatabba'a Allahu auratah, Allah atafuatilia aibu zake. Waman tatabba'a Allahu auratah, na yule ambaye Allah atazifuatilia aibu zake, huyo hayuko salama. Mtume anasema yafdhahuhu walau fi jawfi baitihi, Allah atamfedhehesha mtu huyo hata kama ni ndani ya nyumba yake. Wenye tabia za tajassus, za kufuatilia aibu za watu, kuchokoa chokoa ayajue makosa ya watu. Wanafanyaje kule? Mbona wakiingia wanakaa sana? Biashara gani bwana hivyo? Biashara masaa. Toka kuna jambo huko ndani. Anasafiri sana huyu jamaa sasa hivi. Hatulii, si umeona hata bwana? Wambea hao.
Umeona tatulii, hatumuoni sasa hivi, mara Dar, mara Moshi, mara Dodoma, mara hivi, mara nje. Inakuhusu nini? Si usubiri lidhihiri jambo kama ni baya au zuri. Hizo sio tabia zetu sisi Waislamu, tabia hizo sio za Kiislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, man tatabba'a aurata akhihi almuslim, yoyote ambaye atafuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, tatabba'a Allahu aurata, Allah atafuatilia aibu zake. Wewe unakosa aibu kweli? Hasa akufuatilia Allah alimul ghaibi washahada, akufuatilia utasalimika. Allah anasema adhabu ya mtu huyu atakuja kumfedhehi hata kama ni ndani ya nyumba yake. Wangapi wamefedheheka bwana? Mambo walikuwa wakiyafanya kwa siri, wakaja kufedhehewa na watu wao wa karibu, vipenzi wao, wakaja wakatoa siri zao mbaya. Yakikukuta hayo, tafakari kwanza. Inawezekana ndiyo tabia yako wewe ya kufuatilia fuatilia mambo ya watu ya ndani, umejiajiri katika hilo. Koma. Sasa kupitia maneno haya, si sawa kuwafuatilia watu katika Waislamu kwenye faragha zao. Wallahi ulama wanakataza, hata kama ni watu waliojificha kufanya munkar, kufanya uovu, wakajifungia milango, wakasiriba maturubai, wakaweka na walinzi, usichokoe kwenda huko ndani kwamba unatafuta watu walipojificha unaingia. Mashehe mnasemaje bwana? Naona mnastarehe hapa. Watu wamejitenga huko, wafata nini? Kwenda kuwafedhehi. Na saa za Kiislamu haziko hivyo, hata kama ni kwa watu waovu. Sikwambii ukiwa unafuatilia aibu za waumini ambao uko nao msikitini mnaswali pamoja, lakini pia utajua uharamu wa hizi tabia za kuwadukua watu kupitia mitandao, tabia ya udukuzi, ukatega vifaa wewe kudukua watu na mawasiliano yao, ushaunga simu yako na ya kwao, ujue wanazungumza nini. Ni kufuatilia aibu za wenzako, haifai mambo haya. Ndiyo maana udukuzi ni jambo la haramu. Maulama wameufungua mlango kwa mambo ya kiusalama, tena ya serikali, kwa jambo ambalo hakuna budi ile kufanya hivyo, limaslahati al-amma, kwa maslahi makubwa ya jamii iliyokuwa kubwa, lakini sio kwa watu wa Mbeya. Unataka kujua tu chimbo lake la biashara ni wapi, unamdukua usikie habari zake, la. Lakini pia ni tabia mbaya kuwatumia watu, kuwafuatilia watu. Leo pana watu wapumbavu hivi katika jamii, wana kazi za uchawa, ni majitu yako mengine madume yanatumika. Toto la kiume linanunuliwa kwa mambo ya kijinga tu, linaitwa chawa. Yeye anaweza kapewa hela akazungumza chochote. Bwana sasa sikiliza bwana, yule jamaa kuna naye saini moja, kila kona unaye, jichawa liko, ukikata huku liko tayari ashaingia. Kazi za uchawa, kwanza kufuatilia aibu za watu haram. Tafuta kazi nyingine, acha ubwege wewe mwana wewe, utakuja kununuliwa vitu vingine vibaya. Haya mambo hayafai. Msiwaandae watu kuwafuatilia watu na visimu vyako. Ushanunuliwa kijisimu hapo, shehe tayari mkuu, namuona nazama hapa. Acha upumbavu. Kama ni Muislamu ittaqillah. Hizo njaa zimeenda kwenye akili sasa, haziko tumboni hizo, zimehama. Ayuha nas, katika mambo yaliyokuja katika aya hii ni tahrimu ghibati almuslim, tumeharamishiwa kumsengenya Muislamu, na hili jambo kulichunga ni kuchunga haki za udugu. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasiwasengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Wanasema ulama, alghiba huwa an yatanawala almuslimu akhahu almuslima fi ghiyabihi bikalamin wa awsafin law wasalat lah lakarihaha. Hii ndiyo ghiba. Ghiba ni kumsema Muislamu, kumzungumza Muislamu mwenzake, fi ghiyabihi, akiwa mwenyewe hayupo, Mmesubiri hayupo ndio mkaanza kumsema. Ni kumsema Muislamu ndugu yake Muislamu akiwa mwenyewe hayupo. Bikalamin, mkayazungumza maneno, wa awsafin, na mkazitaja sifa zake mbalimbali, hali ya kuwa mnajua lau wasalat lahu, lau hayo maneno mnayazungumza na hizo sifa ambazo mnazitaja lau zikimfikia, lakarihaha, angeliyachukia mambo hayo. Hiyo ndiyo ghiba, kumsema ndugu yako akiwa hayupo kwa jambo ambalo wajua likimfikia litamkera, pengine ana aibu fulani, ana udhaifu fulani, kafanya dhambi fulani, lakini unamzungumza akiwa hayupo mbele ya watu wengine, mkajadili pale, mkachangia mada. Ndiyo ghiba. Wanasema ulama, sawaun kana dhalika fi badani shakhs, ni mamoja mazungumzo yenu mlikuwa mnauzungumzia mwili wa mtu, au dinihi, au mwaizungumzia dini yake, au duniyahu, au mnazungumzia dunia yake, mambo ya kazi zake, biashara zake, ufundi wake, mahala alikuajiriwa, mkawa mnajadili hayo, au nafsihi, au mwaijadili nafsi yake, au khuluqihi, au mnazijadili tabia zake, au khilqatihi, au mnalijadili umbile lake, urefu wake, ufupi, weusi na haya mambo, mnene, mwembamba, au ghairi dhalika mimma yataallaqu bih, au yasiyokuwa hayo katika yale mambo ambayo yanafungamana na mtu huyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu akatuambia, qala atadruna, aliwauliza masahaba, atadruna mal ghiba, je, mnajua nini kusengenya? Atadrun mal ghiba, je, mnafahamu nini kusengenya? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema Allah na mtume wake ndio wenye kujua, hatujui. Mtume alayhi salam akafafanua kusengenya, akasema dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja wewe ndugu yako kwa ile ambalo analichukia, ukawa unalisema yeye hayupo. Qil, Abu Huraira anasema pakasemwa, afaraita in kana fi akhi ma aqul, waonaje ewe mtume wa Allah ikiwa anayo ndugu yangu huyo hichi ambacho ninakisema anacho? Kuna tabia fulani tunaizungumza pale, lakini anayo, unaonaje? Mtume alayhi salatu wasallam akasema, in kana fihi ma taqul faqad ightabtahu, ikiwa anayo hayo ambayo unayasema, sasa hapo ndio umemsengenya. Sasa wanasema ulama, ai laysa lilghibati ma'nan siwahu, usengenyi hauna maana nyingine isipokuwa hii, ni kumsema ndugu yako na yale aliyokuwa nayo, lakini hayupo, kwa sababu mwenye kusengenya hana zaidi ya kujenga chuki na kuongeza uhasama. Mwenye kusengenya tabia yake ni ashamata. Ashamata ni kicheko cha uadui. Madhara yamemfika mwenzake, matatizo, hasara, fitna fulani. Wewe tabia yako ni kuzungumza akiwa hayupo, wewe sio mtu mzuri. Inaitwa shamata, unachekelea furaha ya uadui, na huko ndiyo kusengenya. Kisha Mtume akasema, wa illam yakun fihi, na ikiwa hana hayo ambayo mnayasema, lakini mkamzungumza hayupo na mnachokisema hana, tunasema hilo ndio baya zaidi. Faqad bahattahu, utakuwa umemzushia sasa, yani qulta alayhi albuhtan, umemsemea yeye uongo. Waliftira ala almu'minin kabira min kabairi dhunub, kuwazulia waumini ni katika madhambi makubwa, wallahi alazim. Sasa itakuwa una mawili, ni msengenyi alafu mzushi muongo, kwa kuwa unazungumza kumzungumzia ndugu yako yale ambayo hana. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu zangu Waislamu, haya mambo ni ya msingi sana kuyazingatia. Tujiepusheni na tabia ya usengenyi katika vikao vyetu, katika maskani zetu mbalimbali, katika maeneo yetu ya kazi, tukiwa masokoni, ofisini kwetu, katika maduka, tukiwa viwandani na ofisi nyingine za kikazi.
Tujiepushe na tabia ya usengenyi, inavunja undugu, inaleta chuki, hasa yule ambaye mnamsema pale akipata taarifa zenu. Wengine ni watu wanawaheshimu, na pengine hujawahi kumwambia neno lolote hata siku moja, zaidi ya kumwambia kheri na kumchekea ukimwona. Kumbe kadhab, khadaa, mrongo bwana. Ukikaa faragha na watu wengine wamng'ong'a, una mambo mengi unayo lakini usemi. Tabia mbaya hiyo, inavunja udugu wa Kiislamu. Lakini usilihalalishe dhambi la kusengenya kwa sababu ya mambo ya kijinga. Pana watu wanafikia kiwango cha kuhalalisha dhambi la kusengenya eti kwa sababu ya siasa. Wajua huu ni msimu wa siasa, msimu wa uchaguzi, kwa hivyo sasa nini? Mnange mpinzani wako unavyotaka. Msihalalishe hili dhambi kwa sababu za kisiasa, kwamba hichi ni kipindi cha uchaguzi, unajua huu ni wakati maalumu watu wasengenyane tu kwa lugha ya kampeni au kwa lugha ya kutangaza sera za mgombea unayempenda. Ittaqullah ayuha almuslimun, muogopeni Allah kuwasengenya watu au kuwazulia kwa sababu yoyote ile. Sababu za kisiasa hazivunji undugu wetu wa Kiislamu, na ndiyo maana mnaambiwa ittaqullah fi hadhihi siyasat, muogopeni Allah Waislamu. Mimi nazungumza na Waislamu, sizungumzi na makafiri na watu wasiokuwa na dini, sizungumzi na wapagani. Niko msikitini hapa nazungumza na Waislamu wenzangu, na tuna haki hiyo ya kuambiana. Hata kama Waislamu wanayafanya hayo mambo, hatuwezi kuacha kuyasema. Waislamu wangapi ni walevi na wanauza ulevi, wanaupromoti ulevi, wasimamizi wa ulevi, lakini ndio tuache kuzungumza pombe kwa sababu kuna Waislamu wanakunywa au wanauza? Wangapi wazinzi? Tusizungumze zinaa? Kwa hiyo hata kama kuna Waislamu wanasiasa, wasione vibaya zikizungumza siasa katika upande wa kuwakosoa. Siasa hizi hazihalalishi kuvunja heshima za Waislamu. Kama wewe umeingia kwenye kinyang'anyiro, unatafuta uongozi na unatafuta maslahi ya kilimwengu, tumbo, chunga maslahi ya Waislamu wenzio, chunga haki za watu. Wallah, utazungumza leo utapigiwa makofi, pengine hiyo nafasi utaipata, lakini ulitumia uongo na uzushi na kumchafua ndugu yako sababu ya siasa, utalibeba hilo. Kwa hivyo hizi sababu, kuna watu wanaona ni sababu za maana. Tulikuwa kwenye kampeni kaka, unajua bwana siasa bwana, lazima tukunange. Kuna Uislamu jahil wewe, kuna Uislamu wa anta muslim. Kwa hivyo mambo haya hayahalalishi usengenyi wala kuwazulia watu. Hakuna kipindi ambacho dhambi hili litakuwa halali, na ndio maana mnahusiwa ad-demokratia al-kufriya, hii demokrasi, hii mifumo ya demokrasia hii ni mifumo ambayo katika madhara yake, na hii wanaeleza ulama katika adrar ad-demokratia, annaha tufdi ila hadmi al-ukhuwa. Miongoni mwa madhara ya demokratia ni siasa ambazo zinapelekea kuvunja undugu wa Kiislamu, undugu ambao umeunganishwa na Allah. Wangapi leo wanachukiana kwa sababu ya siasa? Chama hichi na chama kile, chama tawala, chama upinzani, chama kadha, chama kadha. Wangapi leo? Ilifikia mahali pana watu walikuwa hawazikani, hawasalimiani, hawatembeleani, watu wanafanyiana mabifu humu, watu wanapigana, mtu anamtumia mwenzie watu wamuue au wamjeruhi, watu wamwagiwa tindikali, sijui wanatekwa. Mambo hayo wanayafanya baadhi ya Waislamu. Usifikiri ni halali mambo hayo, ni mambo ya haramu kwa sababu ya njaa na ujinga uliokuwa nao na uroho wa madaraka, unakanyaga misingi ya Uislamu. La wallah, tutayazungumza haya katika misikiti yetu. Ndiyo kazi ya membari hizi. Kama walivyo wanasiasa wanazungumza siasa zao kwenye majukwaa kwa lugha ya uhuru. Na yazungumza haya kwa sababu ya wakati huu tunaokwenda nao. Ikiwa mnatafuta madaraka, Mnataka uongozi, mnatafuta nafasi, basi bakieni katika uadilifu, yazungumzeni maneno kwa viwango vyake, uchungeni Uislamu wenu. Ikiwa Allah amekadiria wewe kuupata huo uongozi utapata, Sheikh. Una haja ya kuwakanyagia watu, una haja ya kuwazulia watu, una haja ya kuwachafua watu na familia zao. Kama Allah amekadiria kupata uongozi utapata, na kama Allah hajakadiria wallahi hupati. Hata ukiwachafua watu, wangapi wamekosa? Na ni mabingwa kuwachafua watu. Wako wanazurura tu huku, hana uwenyekiti wala ujumbe, chali, na alimaliza maneno yote kuwachafua watu. Sasa hana sura ya kuangalia baadhi ya watu, akikutana nao hawezi kuangalia. Mtu alizua maneno ya uongo, watu wanazungumza siri mpaka za chumbani, mambo ya mke wa mtu, mambo ya mzazi wa mtu, mtu anazungumza mambo ya kifamilia kwenye majukwaa ya kisiasa. Ittaqillah anta. Uko wapi Uislamu sasa? Kweli umekunywa maji ya bendera kiasi hicho? Yamekudhuru mpaka umesahau ghera ya Uislamu? La, hatukubali jambo hili, lazima tuwaambie Waislamu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Jambo ambalo nitaliongezea nikimalizia mazungumzo haya ni marefu, siwezi kuyamaliza kwenye hutuba hizi. Watu wahudhurie madarasa wasome mambo haya. Miongoni mwa haki kubwa sana za udugu ambazo zimezembewa na watu wengi, lakini watu wakizichunga haki hizi zinauimarisha udugu wetu, ni i'anatu akhika almuslim fi hajatihi, ni tabia ya kumsaidia ndugu yako Muislamu katika tatizo lake, tabia ya kusaidiana wakati wa matatizo. Jambo hili linaustawisha udugu wa Kiislamu. Kinyume chake ni ashamata, ni furaha ya uadui kwenye matatizo ya ndugu zako, au tabia ya kumtosa mtu, kwa maana una uwezo wa kumsaidia, jambo liko ndani ya uwezo wako, lakini kwa maksudi tu, bila sababu yoyote ya msingi, unaamua kumwacha ndugu yako. Anafikwa na janga kubwa, anafilisiwa, anafungwa, anapigwa, anatenganishwa na familia yake, na wewe ulikuwa na uwezo wa kulizuia hilo. Kusaidiana Waislamu ni katika haki za kuchunga Uislamu. Na hapa ni wasomee riwaya. Hadithi hii ameipokea Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala fi al-Awsat min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abdullah ibn Umar, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqal, huyu bwana akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayu nnasi ahabbu ila Allah wa ayu al-a'mali ahabbu ila Allah azza wa jalla, ni mtu gani anapendeza zaidi kwa Allah na ni amali gani ambayo inapendeza zaidi kwa Allah? Kauli si ya mtu na amali. Mtume alayhi salatu wasalam, yasikilize haya maneno, faqal ahabbu an-nas ila Allah anfa'uhum linnas, mtu ambaye anapendeza zaidi kwa Allah ni yule mwenye manufaa zaidi na watu. Ahabbu an-nas ila Allah, mtu ambaye anapendeza zaidi kwa Allah, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye ana manufaa zaidi na watu, akiwa mahali, akiwa na utajiri, akiwa na wadhifa, akiwa na elimu, wallahi utaona watu wananufaika kupitia utajiri wake, kupitia cheo chake, kupitia taaluma yake. Ni mtu anawasaidia watu, hana uchoyo wa connection kama wanavyosema vijana, hana uchoyo huo. Lengo lake watu wafaidike, hasa watu wake wa karibu, familia, Waislamu wenzake na watu wanaowajua. Khairun nas, mtu bora katika watu, anfa'u min nas. Mtume alayhi salam akasema, wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na amali iliyokuwa njema kwa Allah, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha ambayo unaiingiza kwa Muislamu, wewe kuwa ni sababu ya Muislamu mwenzako kufurahi.
Anasema au takshifu anhu kurbatan, au kamtatulia huyo Muislamu tatizo, au takdhi anhu dainan, au kalilipa kwa ajili yake deni, ukamsaidia kulipa deni. Kisha akasema Mtume alayhi salam, wala an amshia ma akhi li fi hajatin, na mimi kwenda mguu kwa mguu nikitembea na ndugu yangu Muislamu. Mtume anasema wala an amshia ma akhi li fi hajatin, na mimi, yani Mtume alayhi salam, kutembea na ndugu yangu Muislamu mguu kwa mguu kwa ajili ya kutatua shida yake, ahabu ilayya. Mtume anasema hilo jambo linapendeza mno kwangu mimi, min an a'takifa fi hadha almasjid shahra, kuliko nikae itikafu nisimame kuswali katika msikiti huu mwezi mzima. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almasjidu an-nabawi bil Madina. Unajua fadhila za kuswali ndani ya msikiti ule, lakini Mtume anasema yeye kutembea na shida ya Muislamu ili itatuke ni bora kwake alayhi salatu wasalam kuliko kusimama kufanya ibada ndani ya msikiti wake Madina mwezi mzima. Allahu almusta'an. Alhadithu hasanahu al-allamatu al-Albani. Ndugu zangu, tujifunze tabia ya kuwasaidia watu kwa nafasi ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna miongoni mwetu tuna nafasi za mali, tuwasaidie watu kwa mali zetu. Kuna watu wana wadhifa, watu wana vyeo vidogo, vya kati na vikubwa, watu wana maamuzi katika mambo. Tumia cheo chako kuwasaidia ndugu zako. Watu wana taaluma, tumia elimu yako kuwasaidia watu. Watu wana ujuzi mbalimbali, tumia ujuzi wako kuwasaidia ndugu zako. Usisubiri akakuondokea hayo ukabakia na historia tu. Wakati wangu bwana, wakati huo ulifanya nini? Ulikuwa na fedha, hakuna uliyemsaidia zaidi ya nafsi yako na ubinafsi. Wakati wangu nilikuwa na wadhifa, umemsaidia nani? Watu wote wanakuchukia baada ya kustaafu. Ulikuwa huna msaada na mtu, wajifanya kama wajui watu, eti unajua kazi kuliko watu wote. Na wengine hawatumii elimu zao kwa manufaa, wao ni maslahi tu, wala ujuzi wao. Hata kwenye mambo ya dini hawezi akajitoa kusaidia jambo la dini ambalo ana uwezo nalo. Ndio wasomi tulionao hivi sasa. Jambo ambalo anaweza akalisaidia, kijiramani kidogo cha kuchora cha madrasa tu, wenyewe hatuna hela, tunataka watoto wasome, wewe ndio injinia wetu safu ya mbele msikitini, lakini watuwekea gharama hizo. Wajua mambo haya bwana yana gharama. Wewe huna dini, lini utatoa sasa? Mbona ni mtu wa maneno tu siku zote? Na watu mfano wa hawa. Mtu aliyefanikiwa asaidie kuwanufaisha na wengine, na huu ndio utaratibu wa Kiislamu. Ubinafsi na ule uchoyo si katika tabia zetu. Kuwa sehemu ya kuwafurahisha Waislamu wenzako, wape furaha, itatosha hiyo. Kama huna kitu, usio sababu ya kuwakera watu. Usikose haya yaliyotajwa hapa. Huna fedha ya kutoa, huna cheo cha kusaidia, huna hata hiyo elimu wala ujuzi, basi usiwakere watu. Kuwa ni sehemu tukikuona sisi Waislamu wenzako tunafurahi, na wewe ukiwa na sisi tunafurahi. Usiwe kero. Watu wakikuona wanaondoka, hawatakukaa na wewe. Ni mtu wa visasi, mtu usiomaliza mambo, muongo, mfitinishaji. Usiwe hivyo. Alal aqal kuwa ni mtu ambaye unazitia furaha kwa ndugu zako, kwa ndugu zako Waislamu. Ndugu zangu, haya ni baadhi katika mengi ambayo nilitamani kuyazungumza, lakini almaqamu la yusamihuni, kisimamo nilichosimama hakiniruhusu kuongea sana. Haya tuliyoyataja yawe ni ishara kwenye mengine mengi ambayo hatujayataja ya kupendana sisi Waislamu na kuulinda udugu huu wa Kiislamu. Udugu wa Kiislamu ni tunu hii Allah ametupa minas sama. Tuhifadhi udugu huu kwa kuchunga haki zake. Wallahi, watu wakichungiana haki za udugu hizi ambazo nimezitaja na nyingine nyingi ambazo ulama wanazitaja, udugu wetu utabakia kuwa sawa Tutapendana na hata manufaa yataonekana. Wewe angalia jamii ya Waislamu iliyoshikana yenye udugu wa kweli, hata kama ni wachache na hata kama wana mali kidogo, manufaa yanaonekana. Unaweza ukahesabu mambo hili na hili na hili na lile, yanaonekana kwa sababu ya kushikana. Lakini pana Waislamu wako wengi, wana watu wengi, rasilimali ziko nyingi, lakini huoni kheri kwao. Kila siku ni watu kugawanyika, maendeleo hayapo, wana uwezo wa kuyafanya. Kila siku ni watu wa kuomba omba omba kweli kweli, matonya hao, lakini wanazo mali haziwasaidii, kwa sababu kuna furqa baina yao, wamekiuka misingi ya udugu. Sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Aqimis salah.